Tunamshukuru Mungu mpaka hapa ambapo tumefikia na sasa tumeweza kuingia hospitali. Lakini tulipotoka kule nyumbani moja kwa moja tumeenda kwenye hospitali ambayo wanafanya vipimo ambavyo hapa kwenye hospitali ya Gramba bado hawafanyi. Kwa sababu hapa hawafanyi MRI, hawafanyi CT scan wala X-ray. Lakini vipimo vingine na huduma nyingine zote, operation hapa wanafanya. Tumeweza kwanza kuanza na mguu wa mtoto ambao tumekwenda kufanya x-ray. Tunamshukuru sana Halid kupitia Mbijiwe, ameweza kutusubiri kwa sababu leo ni siku ya weekend Jumamosi na walikuwa wameshakaribia kufunga, lakini kwa jinsi mtoto alivyokuwa analia nikawa nimemuomba atusaidie tuweze kufanya x-ray tuangalie mguu umeumia kiasi gani. Basi tumefika Mbijiwe, tumefanya x-ray na inaonekana mtoto alikuwa ameshaanza kutibiwa kienyeji. Kuna jinsi ambavyo watu wanajitibu miguu iliyovunjika kienyeji na wanapona, mimi ninavyosikia. Lakini pia huyu walikuwa wameshaanza kumtibu kienyeji. Kwa maana hiyo, labda nikiweka mic chini hapa ndo mtaweza mkanielewa. Kwa maana hiyo mguu wa mtoto kama ungekuwa umekatika hivi, kama wangekuwa wanatibu ile ungekuwa umeunga hivi. Lakini mguu wa mtoto umevunjika, hiki kipande kimeenda upande, yani umevunjika hivi. Kwa hiyo haujavunjika hivi. Kwa hiyo kilichotokea baada ya kufanya x-ray, imeonekana kutokana na zile dawa ambazo wameshaanza kumtibu nazo za kienyeji, mguu umeunga hivi. Lakini ukiangalia hichi kipande huko kiko pembeni kabisa. Kwa hiyo daktari aliyemfanyia x-ray walivyomwangalia wamesema inabidi wauvunje tena mguu halafu waweze kuunga sasa ulingane, kwa sababu tayari umeunga pembeni na mfupa pembeni uko pembeni. Kwa hiyo wanasema madhara ambayo angeyapata kama angeendelea kuwa hivyo, angeweza asije kutembea kabisa au angeweza akaja kuwa mlemavu wa kutembelea kisigino, kwa sababu mguu ungepata pia infection ambayo ingekuja kumsumbua mtoto. Lakini wametushukuru sana jinsi ambavyo tumemwaisha na wamesema matibabu yake yanawezekana. Kwa hiyo jamani, ni gharama. Hata tu kufanya hivyo vipimo ambavyo tumefanya vya awali ni gharama, na nimeshindwa kwanza kumleta kwenu niombe alafu ndo tuende tukafanye vipimo. Kwa hiyo tumeanza vipimo moja kwa moja kwa mtoto. Lakini kwa mama ambaye ndio bibi yeye tutaanza vipimo Jumatatu. Kiukweli kidogo mfuko hauko vizuri. Kwa hiyo vipimo vyake tutaanza Jumatatu. Daktari ameshauri afanyiwe MRI pamoja na CT scan kwa sababu anasema kichwa chake na upande mmoja anavyojisikia ni dalili ambazo pia sio nzuri, na kingine ni hiyo anavyozimia mara kwa mara. Kwa hiyo boy hapa naona amechangamka sasa, yuko vizuri na ameanza kuonyesha hata sura ya tabasamu, hata kilio kimepungua kwa sababu amepewa pia dawa za kupunguza maumivu. Pole.
Asante.
Nimekwambia mimi nani?
Ah?
Nimekwambia mimi nani? Nimekwambia uniite mimi nani? Nimekwambia mimi nani? Nimekwambia mimi ni mama, ni shangazi, ni mami. Mimi ni nani?
Shangazi.
Shangazi. Mimi ni mami, sawa eh?
Eh.
Mimi na watoto wengi wote wananiita mami. Mimi nani?
Mami.
Mami. Na wewe nani?
Ibra.
Ibra. Ibra, pole.
Asante.
Daktari alikuumiza kidogo. Sio sana.
Eh.
Sio sana eh?
Eh.
Lakini sasa hivi unaona umeshafika hospitali utapata matibabu.
Eh.
Ibra, nikuulize swali. Kwa nini wakati tulikuwa tunataka nyumbani ulikuwa unajaribu kukataa kutoka? Walikuambia zile dawa wanazokutibu nazo zitakutibu kabisa?
Ndipi?
Zile ambazo wanakutibu nazo huu mguu.
Eh. Eh.
Nani alikufungia hii?
Bibi.
Kwa sababu ya kutibu mguu?
Eh.
Lakini daktari ataitoa ili uweze kutibiwa vizuri eh?
Haya.
Sawa eh?
Eh.
Ehe, hebu nikuulize. Huyu ni bibi yako kabisa anayekulea? Sio bibi yako kabisa?
Eh.
We babako yuko wapi?
Yuko Nata.
Anafanya nini?
Anauza.
Anauza nini?
Anauza mishikaki na nyama na anauza mishikaki na chips na nyama ya kuku.
Anauza mishikaki na nyama ya kuku na chips kibandani?
Eh.
Nyie mko wangapi?
Watatu.
Wa kwanza ni nani?
Mimi.
Oh, wa pili anaitwa nani?
Ismaia.
Wa tatu?
Samia.
Oh, mama iko wapi?
Alitutelekeza.
Aliwatelekeza?
Eh.
Aliwatelekezea wapi?
Nyakabungo.
Nyakabungo.
Eh.
Aliwaacha nyumbani?
Eh.
Aliwaachaje? Aliwapikia chakula ndo akaondoka au aliwaachaje?
Hakutupikia chakula.
Hakuwapikia hata chakula?
Eh.
Kwa nini aliondoka?
Hata mimi sijui.
Alivyoondoka ulikuwa na wadogo zako?
Eh.
Alafu nani akapika?
Baba tu alikuja akakuta mama hayupo, ndo alikuwa ameleta zawadi ndo akatupa.
Aliwaletea chipsi?
Eh.
Ehe, alafu ikawaje? Kwa hiyo mkao mnaendelea kuishi na baba?
Eh.
Sasa kwa nini ulitoka kule ukaja kuishi huku kwa bibi?
Nilivyovunjika ndo baba akanileta kwa bibi.
Ili bibi akusaidie baba aendelee kufanya kazi.
Mm.
Ah, wewe ulivunjika lini?
Nimeshasahau.
Bibi amesema ulivunjika mwezi wa 8. Ni mwezi wa ngapi?
Nimeshasahau.
Okay. Ah, wewe unasoma shule gani?
Nyakato B.
Nyakato B. Darasani kwenu kuna watoto wangapi?
Wako wengi.
Wengi sana, kama 100 hivi.
Eh.
Wewe unakuwaga wangapi darasani?
Wa kwanza.
Unakuwaga nafasi ya kwanza?
Eh.
Wacha. Na sasa hujaenda shule muda mrefu. Ukirudi shule utaendelea kuwa wa kwanza kweli?
Hata mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Lakini kwa sababu una akili si utafanya bidii?
Eh.
Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Polisi.
Unataka kuwa polisi? Niangalie. Unataka kuwa polisi?
Eh.
Kwa nini unataka kuwa polisi? Unapenda kupiga watu? Kwa nini unataka kuwa polisi? Eh? Nijibu basi. Oya. Kwa nini unataka kuwa polisi?
Mm.
Kwa nini unataka kuwa polisi?
Eh.
Kwa nini polisi? Ili nini? Eh? Nitaacha kukununulia zawadi zangu na nyamaza. Si mbona nimekununulia nguo nzuri? Si unaona umependeza? Sema asante mami.
Asante mami.
Umependeza eh?
Eh.
Kwa hiyo niambie kwa nini unataka kuwa polisi? Kuna daktari, kuna mwanajeshi, kuna polisi, kuna majambazi, kuna waendesha boda, kuna wanaokaanga chips kama baba, lakini wewe unataka kuwa polisi. Kwa nini? Unapenda mapolisi? Okay, sawa. Okay. Bwana mkubwa amesema anataka kuwa polisi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tumuombee apone ili ndoto zake zitimie, lakini pia watamfanyia vipimo vingine kuangalia pia kama ana infection nyingine, kwa sababu alikuwa anatambaa, alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo anatambaa, wakati mwingine anakuwa hajavaa nguo. Kwa hiyo yawezekana pia kujisaidia, alikuwa hawezi kuchuchumaa, anakaa moja kwa moja chini. Kwa hiyo yawezekana pia amepata infection nyingine. Kwa hiyo hospitali ya hapa Gramba, kwa sababu wanasaidiana na sisi sana, watatusaidia kumwangalia kwa karibu, lakini pia watamwangalia bibi kujua afya yake pia kwa undani koje kabla tujakwenda kwenye vipimo vikubwa vya MRI pamoja na CT scan. Basi ninaomba niache malaika huyu mikononi mwenu. Naomba tuendelee kumsaidia kwa sababu pia anahitaji kufanya vipimo vingine, anahitaji kufungwa POP, anahitaji kuvaa, anahitaji kurudi shule, anahitaji vitu vingi. Bado safari yake ni ndefu sana. Unawaambia nini wale wanaokuangalia?
Ha?
Unawaambia nini watu wanaokuona? Sema naomba mnisaidie.
Naomba mnisaidie.
Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Unamjua waziri wa elimu?
Ndalichako.
Ndalichako. Na waziri mkuu?
Kassim Majaliwa.
Wacha. Mwalimu wako mkuu anaitwa nani?
Mwalimu mkuu?
Eh.
Mimi mwalimu mkuu simjui jina.
Ni mgeni?
Eh.
Alibadilishwa?
Eh.
Okay. Basi upumzike. Haya, bibi anakuja eh?
Mm.
Haya. Basi mtazamaji, kidogo tu nitaongea na bibi halafu tutakwenda kwenye majukumu mengine.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji, tunamalizia kuongea na bibi ili tuweze kwenda kwenye majukumu mengine, na tunawashukuru sana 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 hospitali hii ya Gramba kwa sababu wanawapokea wagonjwa wa aina yoyote tunaowaleta. Na hapa tumetoka kuongea na daktari juu ya bia hapa. Kutokana na historia yake, jinsi ambavyo amemwelezea, daktari amesema kuna vitu vingi ambavyo viko ndani yake, na presha yake pia wamempima, wamesema presha yake ndio iko juu kidogo, lakini amemwangalia pia mguu, kidole chake kimeenda upande, zile ambazo ni dalili kidogo kama za mtu anataka kuparalyze. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kumwaisha, na ameshauri tufanye vipimo vya CT scan, tufanye vipimo vya x-ray, lakini pia tumfanyie vipimo vya full blood picture, na ikiwezekana afanye ultrasound kwa sababu pia tumbo lake haliko sawa. Mama, pole tena.
Asante.
Tumeshafika kwa daktari, naomba sasa upunguze mawazo, jione kama yaliyopita yameshapita. Sasa hivi sali tu mtoto apatikane.
Asante.
Lakini daktari amekuambia upunguze nini?
Mawazo.
Usipopunguza mawazo tutakuwa tunafanya kazi bure, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa tunakuacha na mtoto, tutajitahidi kukupa huduma kadri ya uwezo wetu.
Asante sana.
Na sijui unawaambia nini wote wale ambao wamekuona, wameguswa na wewe, wanakuombea, hata tu kwa wale ambao tumepita barabarani.
Nawaambia wanisaidie, vipimo ni hela kubwa. Kipimo cha CT scan wananiambia ni 800,000. Bado vipimo vingine figo. Bado hii stroke inaninyemelea, inakuja kwa kasi. Wanisaidie niweze kupata matibabu. Niangalie familia yangu. Mimi ndio baba, mimi ndio mama, watoto wangu wako peke yao sasa hivi. Na watoto wako sekondari wote. Sina msaada yoyote kwa mtu yoyote. Nimekuwa nikihangaika na wanangu mimi peke yangu mpaka saa hizi. Bado wadogo. Mtoto wangu wa mwisho yuko form 1. Anahitaji msaada wangu wa kila njia. Mtoto wangu aliyepotea yuko form 2. Mimi ndio baba yake, mimi ndio mama yake. Naomba nisaidiwe na ndugu zangu watakaoguswa pamoja na rais wangu Mama Samia. Nisaidiwe.
Pole.
Asante.
Mtazamaji, nimrekebishe tu kidogo kwamba kipimo cha CT scan sio 800,000, lakini ujumla wa vipimo vyote vinazidi 1,200,000. Kwa hiyo ninachokiomba kwenu, ninaomba tumsaidie. Mara nyingi nimekuwa nikileta wagonjwa kwenu kama hawa na hawaishi njiani, na hakikisha na tunahangaika nao mpaka pale ambapo tunafika tone la mwisho. Shilingi 100 yako unayotoa inakwenda moja kwa moja kwenye mahitaji. Leo tumeshatumia zaidi ya 300,000 ambayo imetoka kwenye mfuko wa kitu kingine imekuja kwenye matibabu yao. Kwa sababu tungesema mpaka kwanza tuweze kuomba hela tufanye nini, bado wangekuwa wanaendelea kuumia. Na kilichoniogopesha ni pale ambapo tulikuwa tunamzungumzisha akataka kuzimia. Lakini tumefika hapa hospitali pia amezimia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima kifanyike mapema iwezekanavyo. Mungu awabariki sana. Shilingi 500, 1000, 2000 ni msaada mkubwa kuokoa familia hii. Lakini nakuomba kila upigapo goti, kila usalipo, Kwa dini yako yoyote, na kuomba tumwombee yule mtoto aliyepotea apatikane akiwa yuko hai. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane tena.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.